Kwa wale ambao wamepewa talanta ama uwezo wa kuota ndoto alafu zinatokea. Nakumbuka mara nyingi sana mke wangu pia huwa ananiambia hivyo, mimi bana nina hivyo, yani kuna kitu nikiota kinatokea, na najua kuna wengine pia wana hiyo kitu.
Sawa.
Unafanyaje? Yani una active vipi? Kwa sababu najua wengi wanaacha tu, okay, imetokea basi mimi ndo nilivyo. Una act vipi?
Ukisha ota ndoto yoyote Sky, iwe nzuri iwe mbaya, lazima uiandike.
Yeah. Unaandika.
Unaenda kuchini, yani usiku ule ule. Kuna watu wanasahau ndoto. Usiku ule ule ukiota ndoto, au kama mfano hivyo mke wako anakuambia ameota, alafu labda hii alikwambia ni usiku, notebook mchukue pembeni, muandike ile ndoto ilivyo vile vile, usipishanishe ndoto ili usije ukaisahau. Maana watu wengi hawana uwezo wa kuihifadhi vile vile.
Okay. Yeah, kweli.
Anaweza kaja kwa kuhadisia, kumbe kuna kitu aliruka. Na ukiruka kitu chochote kwenye ndoto, tafsiri inabadilika.
Yes.
Kwa sababu ndoto sio unabii. Unabii na ndoto ni tofauti. Ukija tunakutafsiria ndoto uliyoiota wewe, sio sisi tunasema nini, ndoto yako inasema nini.
Okay.
Kwa hiyo ili mtu apate tafsiri nzuri, akishalala akaota awe ana notebook ya ndoto tu. Mimi nina notebook ya mwaka 2015 mpaka leo ninayo.
Umeandika ndoto zako?
Ndoto zangu zote. Na ile ndoto ikija kutimia naipiga tiki.
Ah.
Naipiga tiki. Zile ambazo hazijatimia nasubiri Mungu ataja kuzitimiza. Kivipi? Kwa sababu ukishaota ndoto ukiamka ukaiandika, hata kesho ukiandika inakufanya. Biblia inasema kwenye Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 inasema hivi, iandike njozi yako. Umeona? Anasema iandike ili iweze kusomeka kama maji. Maana kwa majira yaliyoamriwa na Mungu hii ndoto itatimia. Kwa hiyo ili sasa, kwa sababu unaiandika, ikija kutokea utakumbuka, kuna siku niliandika ndoto fulani ilikuwa kama hivi. Utarudi kwenye ile ndoto utaisoma na yale matukio yaliyotokea utakuta ni kweli. Kwa hiyo kwa huyo anayeota ndoto na zinatokea, kwanza kabisa ana kitu cha Mungu. Ana neema ya Mungu. Sababu kuota ndoto na kuona zinatokea si jambo rahisi. Ndio maana Biblia inasema kwenye hiyo Hesabu sura ya pili, sura ya 6 mstari wa 12 anasema akiwepo kwenu nabii nitasema naye kwa ndoto na maono. Kwa hiyo leva kusema na ndoto, Mungu akianza kusema na ndoto, ndoto zinatokea. Wale wote wanayetutazama wanaota ndoto zinatokea, manake kuna kitu cha Mungu, kuna neema ya Mungu iko ndani yako wewe. Kwa hiyo hiyo neema ya Mungu iliyo ndani yako wewe unaifanya nini ili hivyo vitu? Kwa mfano Sky, huyo mtu anaota ndoto zinatokea, afa akaota mama yake amekufa au akaota mtu fulani amekufa, manake awe makini, kwa sababu inaweza katokea.
Yeah.
Sasa anachopaswa kukifanya baada ya kuota hiyo ndoto, aingie katika mfungo wa maombi, aombe juu ya ile ndoto. Kama ni mbaya, amwombe Mungu aiepushe ile ndoto. Ikiwa ni nzuri, amwombe Mungu itimie katika majira Mungu aliyokusudia.
Okay.
Mfano huyo anayotaka ndoto zinatokea sana, anaweza akaota labda anaitwa kwenye kazi, anaitwa akafanya interview, alafu ana kazi. Kwa hiyo maana yake nini? Katika ule msimu Mungu anamwambia siku za mbele utaitwa kazi, utaitwa kafanya interview. Kwa hiyo sasa hivi hapa unabidi uombe ili jambo lipitie katika wakati ule ule Mungu aliyokusudia. Unajua kuna kuibiwa, kuna wachawi wanaiba, wanaweza kukuibia wakati wako wa baraka.
Ah.
Mfano ulikuwa unatakiwa mwaka huu uolewe, wanaweza kukuchelewesha usiolewe katika huu mwaka. Mungu anaweza kaonyesha ndoto kabisa akakwambia na namba hadi na siku hadi na tarehe hadi na wakati huo nini kitatokea. Lakini wewe kwa sababu hujui au ufuatilii kile Mungu alichokisema, unaweza kushangaa unaota ndoto, ile ndoto ulivyoiota baadaye ukaipuuzia, ulivyoipuuzia ukaona kabisa kuna watu wanaitwa waende kufanya kazi, wengine wanafanikiwa, wewe ulikuwa unataka uende pale ukwenda. Kwa hiyo kwa huyo mtu anayeota ndoto alafu zinatokea, namshauri awe anaziandika. Alafu akiziandika iwe nzuri au mbaya, asiache kuomba, asiache kuomba. Akiomba ataisaidia ile, atafanya ile ndoto itimie kwa wakati. Unajua hivi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 inasema hivi, inasema Mungu atafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia siri manabii zake. Kwa hiyo Sky, kuna vitu Mungu havifanyi mpaka kufunulie. Sasa huyu mtu anaota ndoto zinatokea, maana yake anafunuliwa mambo yajayo.
Okay.
Kwa hiyo kama anafunuliwa mambo yajayo, afanye nini yale mambo yatokee? Aombe katika huu msimu. Unajua hizi ndoto pia ziko katika misimu. Inawezekana Mungu anakuambia kitu cha mwaka huu huu, kisipotokea mwaka huu kinaweza kuwa uko nje ya huo msimu wa Mungu. Kwa hiyo maana yake imepita.
Ndio imetoka hiyo.
Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa kuandika ndoto na kuiombea. Ndio maana amesema kwenye Habakuki tuandike njozi. Kwa hiyo kwa hao na washauri waandike, alafu akishaandika waifanyie kazi. Ikiwa ni mbaya waombe, ikiwa ni mbaya waombe Mungu aiepushe na hiyo ndoto mbaya. Ikiwa ni nzuri waombe Mungu itimie katika wakati Mungu aliokusudia. Kuna watu wanaota ndoto hii Sky.
Yeah.
Kuna watu wengi wanaota ndoto wajawazito na ile mimba ni kubwa, labda anakaribia kujifungua. Alafu ukienda hivi kwenye maisha yao hata hajaolewa.
Hii ndoto imegawanyika. Hii ndoto nzuri sana sana, alafu ni mbaya sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo zimegawanyika katika sehemu mbili. Sababu gani ni nzuri? Jambo lolote unalolisubiria kwenye maisha yako ni mimba. Lolote unalolisubiria ni mimba.
Mm.
Sky, labda unaweza kuwa na maono siku moja ufanye kitu kikubwa fulani hivi. Unakisubiria, sio?
Yeah.
Unapokisubiria maana ile ni mimba. Siku moja utajifungua.
Okay.
Kujifungua ni kuja kulifanikisha ile kitu. Mfano na wazo siku moja uwe mfanyabiashara mkubwa. Sasa hivi hauna hela. Maana hii ni mimba, inaenda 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 inaenda. Siku itakuja kufika ile mimba utajifungua. Ukijifungua kwako ni yale mafanikio.
Okay.
Kwa hiyo ukiota wewe hauna mume, hauna mume lakini ukaota una mimba, so hizi ndoto maana yake zote ni mbaya. Hapana. Maana yake huenda kuna kitu wewe na mume wako au kwenye maisha yako mlikuwa mnakisubiri muda mrefu na mmemwomba Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuashiria sasa hivi mko katika mko katika kipindi cha kwenda kufanikiwa. Ndio maana unaona ile mimba anaota kubwa miezi 9 na anajisikia uchungu. Maana yake sasa katika maisha yake ya mwilini akija katika kuanzia siku aliota ndoto kwenda mbele, kuna jambo jema linaweza likatokea kwake.
Mhm.
Ikiwemo kama alikuwa anatafuta kazi akapata kazi, ikiwemo alikuwa anatafuta kuolewa akaolewa, ikiwemo mume wake na yeye walikuwa anatafuta mtoto atapata mtoto kweli, au watafanikiwa kitu kingine kisichohusiana na mtoto. Na ikiwa anaota hii ndoto pia inaweza ikawa mbaya.
Mm.
Ubaya wa hii ndoto inawezekana ile mimba ikawa si mimba, ikawa ni mimba ya kipepo.
Mhm.
Mimba ya kipepo inategemeana kama huyu mtu aliota mara nyingi sana analala na mwanaume. Yaani ndoto zake kila siku analala na mwanaume, anafanya mapenzi na mwanaume asiyemjua, analala mapenzi na mwanaume na mwanaume. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kuona hadi ampata mimba. Na hii mara nyingi sana inaleta kina dada shida ya uvimbe.
Ah.
Kuna dada hizi nani za kina dada, si unajua samani mimi sio doctor.
Mm.
Mimi ni man of God, mtumishi wa Mungu, naelezea katika kile nakifahamu. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaopata hizi uvimbe mara nyingi zina uhusiano sana na mahusiano na roho chafu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wao wa roho chafu, unajua roho chafu wengine wanaweza kukuzuia usipate mtoto. Kwa hiyo wanakupa uvimbe. Ukienda hospitali unaonekana hizi kesi nimepata nyingi sana na Mungu amewafungua hao watu.
Okay.
Sana hizi za uvimbe.
Mm.
Mwanamke ana uvimbe na baada ya siku mbili, kama siku mbili zimepita, mtu ameshuhudia alikuwa ana uvimbe na hospitali ambaye hawezi kupata kanisani kwangu, hawezi kupata mtoto na juzi kapata mtoto na anasema haamini.
Kanisani kwako? Yeah.
Sababu gani? Hivi vitu ni vya kiroho.
Yeah.
Kama yuko katika mfumo wa kuomba kuota ndoto nyingi sana anapata mimba nyingi sana anapata mimba nyingi sana anapata mimba, nyingi sana analala na mwanaume akaja akapata mimba, inaashiria kuna hatari sana kuweza kupata uvimbe.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndoto nzuri, na tumeona kwa upande wake mbaya kwamba ukiota ndoto na mimba inaweza ikawa nzuri, jambo lililokusudia siku nyingi kwenye maisha yako linaweza likatokea.
Mhm.
Ubaya wa hii ndoto, kama utaota ndoto ulikuwa unafanyaga mapenzi na mwanaume sana katika ndoto, unaweza kawa ni ishara kwamba unaweza ukapata kizuizi cha kupata mtoto. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa apate neema, angalie yuko kwenye sehemu gani.
Mhm.
Kwa sababu nakwambia ndoto nyingi tafsiri yake naangalia na wewe kwenye maisha yako ya kawaida unafanyaje. Kwa hiyo ukiangalia kwenye maisha yako ya kawaida na ile tafsiri na neno la Mungu lasema nini na maarifa ya kuhusu ndoto, unaweza kujua hii ndoto ni nzuri au mbaya.